Wanadiriki kuwashawishi vijana waingie katika misaragamo. Vijana, nataka niwaambie serikali iko macho na kuelekea uchaguzi wa 2025 hapa hapatolia hata mpira wa basketi, kwa sababu kila mmoja atafuata sheria na kila mmoja atafuata mwelekeo ambao umeelekezwa kuona kwamba watu wanaishi kwa amani. Niwape salamu wale watu waliojipanga kuja kuchochea na kuleta mambo ambayo hayana tija. Na ndugu zangu wa Makoko hapa wapo vijana wana tabia ya kushawishiwa. Nataka niwaambie leo tutakula sahani moja. Hapana kutishana. Hapana kutishana, hakuna nini wala nini. Hakuna nani wala nani. Watu hapa mimi nataka niwaambie, kuelekea uchaguzi 2025 watu wataendelea kuishi kwa amani. Amani ndio chaguo la Dr. Hussein Ali Mwinyi, amani ndio chaguo la Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wale watu ambao wanajitokeza kuja kufanya yale yote, ndugu zangu, hawatakuwa na nafasi. Na viongozi, nataka niwaambie, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa. Hatutokubali kuona vitendo vya aina yoyote. Na nataka niwaambie, ukiona kuna kiongozi anahamasisha fujo, ukiona kuna kiongozi anawaambia vijana waingie barabarani, akiona kuna kiongozi anawaambia mguu supu, hebu naomba aanze yeye kwanza. Jaribuni vijana kuwaambia hivyo. Wakisema mguu supu, anzeni wao waanze. Wana wao hawapo hapa, wengine tunawajua wanagombea mwaka huu na wanagombea chama hiki Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakataa kuwaambia msigombee, wakasubiri mguu supu, wakasubiri kuingia barabarani, wakasubiri kufanya yale ambayo hayafanyi. Mimi nataka niwaambie kwamba viongozi wa mkoa huu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa huu ni viongozi ambao wanajielewa. Sitegemei kama watafanya hivyo vitu, kwa sababu wao wenyewe wanafahamu nini mkoa wa Kaskazini Pemba, wanafahamu nini wilaya Micheweni. Na hili ni jahazi, sote tumo humu. Atakaye litoboa atazama nani? Hatazama Mbelwa peke yake wala Salama peke yake, tutazama sote. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hili tulifahamu, na mimi niwahamasishe wale ambao mko hapa na wale ambao mko kando ya barabara, amani ndiyo chaguo letu, amani ndiyo itakayokuwa kipaumbele chetu na hakuna kingine chochote. Kwa muda ambao wote tutakuwa hapa, sote tutatoa mashirikiano ili kuona kwamba amani hii haitoweki, inabaki katika mamlaka yetu ndani ya mikono yetu.
Usalama moto moto.
Lakini jingine ambalo nitaka niliseme ndugu zangu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa na mashirikiano. Hii ndio ambayo itatusaidia sisi kuishi bila ya bughudha ya aina yoyote. Na akitokea kiongozi akasema kwamba yeye anapenda aishi kwa matatizo au aishi kwa misaragano au aishi kwa mguu supu, mimi nampa mwaliko aje ofisini kwangu, aje ofisini kwangu aseme sasa kwamba mimi na fulani na fulani tumeamua mara hii tunataka mguu supu. Tumefahamiana vizuri ili kuona kwamba kweli kuna watu wako tayari kwenye hili. Lakini vijana, wazee na makundi mengine, msiwe tayari kuhadaliwa.